Mmoja anayejulikana kwa jina la Makoe Martin Patrick anayekisiwa kuwa na umri wa miaka 29, mkaazi wa Jumbi, amefariki dunia baada ya kuzama kisimani. Tukio hilo limetokea majira ya saa 8 mchana wakati mtu huyo alipokuwa katika harakati za usafishaji wa kisima maeneo ya Mpendae, wilaya mjini Unguja. Akizungumzia juu ya tukio hilo, afisa wa zamu wa kituo cha zimamoto mjini, msaidizi mrakibu Yusuf Isa Twalibu amesema wamefika eneo la tukio baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kumwokoa mtu huyo.
Kituoni na kuelekea katika eneo la tukio. Na kufika eneo la tukio tukamkuta mtu huyo bado yumo ndani ya kisima na tumefanikiwa kumtoa.
Akithibitisha kifo cha mtu huyo, Daktari Dhamana kitengo cha magonjwa ya dharura hospitali ya wilaya Magharibi B iliyopo Jitimai, Abdallah Hamis Machano amesema wamepokea mwili wa mtu huyo na kuthibitisha kuwa amefariki dunia.
Mnamo siku ya tarehe 15 tumepokea mwili umeletwa na kikosi cha zimamoto na uokozi ambao waliokoa huo mwili kutoka katika kisima. Tumeuleta hapa kwa ajili ya uchunguzi. Baada ya kufanya uchunguzi wa awali tumegundua kwamba ule mwili yule ndugu aliyeletwa ameshafariki. Kwa hiyo tunakabidhi mwili huo kwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi.
Amina Abdallah Muhammad ambaye ni mjumbe wa sheha wa shehia ya Kaburi Kikombe amesema amefika eneo la tukio baada ya kupata taarifa na kuwataka wananchi kutoa taarifa mapema yanapotokea majanga kama hayo.
Tatizo la kusikitisha ambalo ni la mtu kuingia ndani ya kisima, na nilipofika nimekuta tayari mwili umeshatolewa na umepelekwa hospitali kwa taratibu zaidi. Lakini pia vile vile naomba wanajamii, linapotokezea tatizo kama hili, jambo la mwanzo kulifikisha kwenye serikali za mitaa ili zitoke taarifa kwenye polisi, kwenda polisi pia vile vile sheha, ili ufuate utaratibu mwingine.
Lucas Charles ambaye ni shuhuda wa tukio hilo ameeleza juu ya tukio hilo lilivyotokezea.
Nikaingia mimi katika kisimani. Ile mashine ya upepo pipe lake ilikuwa napima 7.5. Nimelimaliza katika kuingia, upepo kanizidi, ikabidi nitoke juu. Kutoka juu nikamwambia mwenzangu gesi imo kali sana, siwezi kuendelea kwenda chini. Akanambia kiutani, wewe ni bonge, mapafu yako madogo, niachie mimi. Nikatoka juu, nikampa buku aenda kuchukua juisi tukanywa. Kumaliza kunywa juisi, akanambia ngoja niingie na mimi nikaangalia hali ya hewa. Akaingia paka nilipokomea mimi, akazidi akaenda paka chini zaidi, paka kwenye maji akafika. Ameingia na tochi, maana kile kisema kuna nyumba mle ndani. Kufika chini akaniambia nitoe tochi juu, nitoe haya madongo, akiwa anafukua. Nimeitoa ndoo hatua kama futi 7 hivi. Akaniambia rudisha ndoo haraka sana, kuna gesi kali siwezi kuongea, nguvu zimeniishia. Nikairudisha ile ndoo. Kurudisha nikamwambia anza kupanda juu. Akasema nashindwa. Nikamuita bosi, nikamwambia leta maji ya baridi, maana maji ya baridi yanasogea kidogo kwenye gesi, ukiwa unamwagia mwenzako anakuja hawezi kuhuzunika na chochote. Bosi akaleta maji tukayamwaga yote mpaka ndani akaisha. Yameisha maji, mwenzangu akarudi chini, akawa haongei tena. Mwisho wa siku ikaitwa fire, fire ndio imefika sasa hivi.
Nikiripoti Haji Hamis,